Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi na Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja hizi mbili. Na nianze kwa kumpongeza Spika kwa kuunganisha kuunda kamati moja inayosimamia viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Nasema hivyo kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wakishazalisha, wafugaji wakizalisha, wavuvi wakizalisha, sasa tunaangalia biashara ya hivi vitu inakwendaje na viwanda vinaanzishwaje kutokana na utendaji wa hizi wizara ambazo nimezitaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, maadui wetu watatu tokea tupate uhuru ni ujinga, maradhi na umaskini. Mimi niipongeze sana serikali yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kwenye upande wa ujinga tumejenga mashule mengi na ujinga tunaofuta, tunajitahidi. Hata kwenye elimu ya watu wazima Tanzania tunafanya vizuri. Kwa upande wa afya pia tunafanya vizuri, ijapokuwa hatujafikia pale ambapo tulitaka tuwe, lakini tuna vituo vya afya vya kutosha, zahanati na mahospitali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, umaskini hicho cha tatu bado ni kikwazo kikubwa, na tuna mlima mkubwa wa kupanda kama Watanzania ili kukabiliana na umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, vita hii ya kupambana na umaskini, tukubaliane waheshimiwa wabunge kwamba ni sisi wabunge tutaishauri serikali ili wananchi wetu, baba zetu, mama zetu ambao ni wakulima, wavuvi na wafugaji wataondokana na umaskini kama tutaishauri serikali vizuri sisi wabunge, ili tuwaondoe baba zetu na mama zetu kwenye huu umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka mitatu iliyopita, niseme ukweli, serikali imejitahidi kupambana na umaskini. Tunaona nia thabiti ya serikali yetu ya kupambana na umaskini. Serikali imewekeza, inajitahidi ukilinganisha katika historia, ukilinganishwa na huko nyuma tulikotoka. Serikali imejitahidi kuwekeza. Kwa mfano, nitatoa mfano kwenye sekta ya kilimo na mifugo, bajeti zimeongezeka kidogo kutoka karibia shilingi milioni 294 kwenye kilimo mpaka zaidi ya shilingi bilioni 900 kwenye kilimo. Lakini ukizichanganya zote mbili tunapata karibia trilioni 1 na zaidi kwenye hizi sekta ya kilimo na mifugo. Kwa hiyo somehow serikali inapambana na umaskini kwa kutoa fedha za kutosha ili hizi sekta ambazo nimezitaja ziweze kupata maendeleo. Kuna miradi mingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo kama mwenyekiti wetu wa kamati alivyosema imetekelezwa. Kuna miradi ya umwagiliaji inatekelezwa nchi nzima, mradi wa mbegu unatekelezwa, ruzuku ya mbolea tunaona nia nzuri ya serikali, pikipiki kwa wagani wetu pande zote, mifugo na kilimo zimetolewa, utafiti kwenye viwanda TIRDO wamepata pesa ya kutosha, TAFIRI wamepata pesa angalau kidogo, TALIRI wamepata pesa na TARI wamepata pesa. Na kwenye ushirika vile vile tunaona serikali ina nia njema ya kuongeza fedha za ushirika. Tumeanzisha BBT Live kwa mifugo na kilimo, na bandari ya uvuvi imejengwa. Hii ni nia njema ya serikali kuhakikisha kwamba tunaondoa umaskini na tunawasaidia wananchi wetu kuondokana na umaskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nije kwenye swali la msingi. Katika ripoti zote tulizopokea kutoka kwenye wizara zetu tatu tunazosimamia, viwanda na biashara, kilimo na mifugo, hata mwenyekiti amesema pale kuna changamoto ya kuwa na fedha za kutosha. Pamoja na kwamba serikali inaonyesha nia ya kutoa fedha, lakini bado fedha hizi ni ndogo. Kama tunataka kuondokana na umaskini, lazima waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na uamuzi mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunawekeza kikamilifu katika sekta hizi, katika wizara hizi ambazo tunazisimamia, ili ile kitu tunayoita umaskini kule kwa watu wetu tuondokane nao. Tusipofanya hivyo, bado historia itajirudia, ni umaskini, umaskini, umaskini. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tusikubali kabisa. Tuwekeze kwenye hizi wizara tatu ili angalau kinachofanyika kionekane. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakupa mfano kidogo tu wa nchi yetu na nchi ya Netherlands. Uholanzi ni nchi namba 2 duniani kwa kupeleka bidhaa za Za net exporter wa product za kilimo, mifugo hapa duniani. Lakini nchi hii ya Uholanzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ndogo ukilinganisha na Tanzania. Eneo la Uholanzi ni square kilomita 41,850. Eneo letu sisi Tanzania ni square kilomita 945,087. Sasa eneo la kilimo la Uholanzi ambalo wamewekeza ni hekta milioni 2. Sisi kama tulivyoona hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamwagilia, tuna eneo ambalo linafaa kwa kilimo ni hekta 44 milioni kama alivyosema Mheshimiwa Kunambi, lakini hekta ambazo tumewekeza kwenye umwagiliaji ni hekta 727,000 tu. Sasa nchi yetu ni kubwa sana, ina eneo kubwa, maji mengi, kuna kanda nyingi za kilimo, lakini hatuendi mbele. Ni kwa nini? Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tuige Uholanzi walifanya nini? Uholanzi wamefanikiwa na ni net exporter wa mazao ya bustani, mboga mboga, nyama, mayai na maziwa. Tuna import hivyo vitu kutoka Uholanzi. Ni kwa nini wamefanikiwa wakafika hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Wamewekeza kwenye masuala yafuatayo. Kwanza, wamefanya uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya kilimo, hawajaidharau. Na mnajua mpaka South Africa Waholanzi wanakwenda wanalima kule, na hata hapa Tanzania tuna makampuni yako kule Arusha na Kilimanjaro ya Waholanzi wanakuja kulima hapa. Pia wamewekeza katika kilimo kwenye mbinu bora, utafiti wamewekeza kwa kiasi kikubwa, wanasaidia utafiti wao, wanazalisha mbinu bora za kuzalisha mbegu bora na kadhalika. Pia matumizi ya maji wameyamiliki, yani irrigation kule kwao maji hayapotei, wanayapeleka mashambani, na wanafanya kilimo cha biashara, na vile vile kuna greenhouse technology ambayo imewasaidia sana kufika hapo walipo. Sasa ni kwa nini sisi Tanzania, pamoja na kuwa na eneo kubwa, maji mengi, kanda nyingi za kilimo, kwa nini tusiwekeze ili tuwasaidie wafugaji wetu waweze kuzalisha nyama za kutosha, wakulima wetu, wavuvi wetu na viwanda tuwasaidie waweze kuchakata na kuanzisha viwanda ambavyo vitakuwa vinachakata mazao ya mifugo na ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitoe ushauri. Naomba wabunge wote kwenye haya maazimio kwamba tuongezee hizi wizara fedha kama tunataka tuondekane na umaskini ambao uko kule kwetu. Kila mmoja hapa ana kundi kubwa la watu maskini. Tuwasaidie wenye hizi wizara tatu wapate pesa ya kutosha ili waondoe watu wetu kwenye umaskini. Tusipofanya hivyo, kuna kitu kitakuwa kinatu hang behind kwamba hatujatekeleza wajibu wetu vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nipendekeze fedha tukiwatengea waende wakaanzishe viwanda vidogo vidogo vya kuchakata mazao ya kilimo, mazao ya mifugo, mazao ya uvuvi. Viwanda vianzishwe. Tukianzisha viwanda vidogo vidogo kule, wananchi watakuwa hawapati hasara, watakuwa wanapata faida wakizalisha. Kiwanda kiko karibu pale, anapeleka mazao yake, anauza, anapata pesa ya kutosha. Hicho ni kimoja. Pia tuwasaidie wizara ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwe mkweli hapa, hao watu wanahitaji msaada wa hali ya juu ili sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi iweze kuchangia kikamilifu katika pato la taifa. Bado pesa tunayowapa ni ndogo, na wameomba, hata sisi kwenye kamati tumeona kwamba wanahitaji msaada mkubwa ili waweze kufanikisha azma yao ya kuchangia kwenye pato la taifa na la mtu mmoja mmoja. Kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya kilimo vile vile pamoja na kwamba tumeshawapa pesa, ni vyema tuwape pesa ya kutosha ili wazipeleke kwenye mbegu, tuendelee kuwapa watu ruzuku ya mbolea na kutengeneza mbolea yetu wenyewe, tuanzishe viwanda kama wenzangu walivyosema, na tuwekeze sana kwenye umwagiliaji, kwani eneo la umwagiliaji, eneo la kulima hapa nchini ni kubwa, na tukiwekeza kwenye umwagiliaji najua tutachomoa vizuri sana. Vile vile utafiti usaidiwe ili tukishapata watafiti wanaotuzalishia mbegu bora, watafiti wanaotuzalishia mbinu bora za uzalishaji, tija itakuwepo, umaskini utaondoka, na Mungu atatubariki kwa kuwatetea watu ambao walitutuma tuje hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi. Nilimtaja.